Jogoo wa mchana.
Haya, wika sasa, mmelizishana.
Wika. Bora wike.
Haya, huu muda wangu wa kuika. Na leo moja kwa moja kusijui sio niwike na masnichi au nije na wike. Mimi nataka niwike na masnichi leo. Unaona vizuri? Mimi nasema kabisa leo moja kwa moja Dina. Na ndio maana nikachagua wimbo 2 in 1, upande mwema, upande mnafiki.
Tuini wani.
Unaona vizuri?
Basi kama unaipiga hiyo, mimi nikuache naenda kuisikilizia nchi.
Unaona vizuri? Ndio, kasikiliza kaa hapa hapa.
Sawa. Sky mimi.
Upande mwema, upande mnafiki.
Sky wewe unanisema mimi hapana.
Amna. Ni Edo, nani mwambie akae hapo.
Siwezi kuvumilia mimi hivyo.
Evariste mwambie akae hapo. Upande mwema, upande mnafiki.
Mimi.
Nataka niongee na masnitch.
Baki bwana kidogo.
Kwenye maisha inabidi utafakari sana Dina baadhi ya marafiki wako.
Tulia unyolewe, mbona sisi tunakaaga tunakaa na wewe.
Unaona vizuri? Kuna baadhi ya maisha unataka utafakari sana watu wako ambao ulikuwa nao. Naomba Dina niongee. Kuna watu jamani, kuna watu naomba mpunguze watu kwenye maisha yenu. Hata Mungu naye ukipunguza watu kwenye maisha yako utaona neema ya Mungu na ubariki wake unavyokuja kwako.
Watu
Kuna watu leo mnaharibikiwa Dina, kuna mtu mwingine unamkuta anaharibikiwa, mipango yake anapanga haiendi sawa, mambo yake anayaseti hayakai kwenye line. Ujiulizi, unatafuta sababu, unatafuta chanzo, unatafuta kila siku nani mbaya kwangu, nani mzuri kwangu, nani anashindwa, ananizuia mimi, ananiwekea mtimanyongo nisifikie malengo yangu. Kumbe una watu ambao kwenye maisha yako sio sahihi Dina.
wamekuzunguka.
Wamekuzunguka, unakula nao, unacheka nao, ya moyoni yote unawapa. Kuna watu leo adui ya mtu jamani 2021 ni mtu mwenyewe. Adui usitafute kwa nini lako linapotea, kwa nini lako linaangamia. Mtu uliyekuwa naye karibu, huyo uliyekuwa naye mwenye uso kama kibakubaku, huyo mwenye shavu kama kigoma cha Uruguay ndo anayekupotezea wewe malengo yako. Kwa anayekuua siku zote ni mtu wako wa karibu.
Kweli.
Anayekuteketeza siku zote ni mtu wako wa karibu.
Ndio.
Kuna watu kwenye maisha ukiwapunguza, fanya tathmini ya watu. Sio kila mtu mwingine wa kukaa naye. Jamani, sio kila mtu kwenye maisha ni rafiki.
Yeah.
Mwingine ni wapelelezi wa maisha yako.
Yako ndio.
Ndio.
Jaribuni sana baadhi ya watu kubalansi shobo. Balansini shobo 2021.
Wengine ma FBI.
Wengine ma FBI jamani, wengine ma FBI, wengine wamekuja kwako hapo ndugu yangu, wamekuja kuja kutafuta nini wewe chachu maendeleo yako. Kwa nini wewe uko hapo? Kuna watu wataka kujua mpaka utumbo wako tumboni una rangi gani. Kuna watu watakujua mabandama yako yana rangi gani. Kuna watu watakujua mapupu yako yana rangi gani. Kuna watu watakujua figo yako inapumua kwa kilomita ngapi, sentimita ngapi, ni muda gani.
Hapo sasa.
Hao watu sio watu wa kawaida hao. Watu hatari hao, wakuogopa hao.
Unaona vizuri sasa? Lakini leo hii wewe umekuwa wa kwanza kutoa mambo yako yote. Leo mambo yako yote umekuwa una kifua, una mipango yako, una agenda zako, una biashara zako, una issue zako, umekuwa za kuziweka public.
Ndio.
Unaona vizuri? Leo watu wamekuwa wewe wanakuteka, mwingine unamkuta anakuchekea meno kama kande zilizokosa nazi.
Wapo wengi, wapo wengi.
Unaona vizuri? Unajimaliza. Kuna watu leo mnajimaliza, hamnaga kaba, hamnaga stahimilivu, hamna ile subra, mnajimaliza kwa mtu unaongea vitu vyako vyote vya moyoni. Na tena wengine inafokera zaidi Swebe na Dina, unaongea mipango ambayo haijakamilika. Yule unaongea naye wewe unahisi kwamba ni mtu sahihi kwako, kumbe ndio kidudu mtu nambari moja.
Na kaja kukuchota unyayo hapo.
Hapo hapo wangapi? Na kwani unaposema wangapi leo wamechota unyayo? Kuna watu special wamekaa kwa ajili ya kuchota unyayo. Hatari, anajua hatua zako hadi anajua hatua zako hadi nyayo zako, kama hapa hiki kisigino sasa cha Dina hiki.
Watatua hao.
Unaona hiki cha Swebe hiki. Kwa sababu nafsi moja tu, kuna watu tunajiachia kwenye maisha yetu. Kuna watu tunawathamini, watu tunawaweka karibu, ndio wanaotuumiza, ndio wanaotuteketeza.
Ni kweli. Kweli.
Angalia hata wewe ambaye umeharibikiwa, angalia naye ambaye sasa hivi umeporomoshwa. Uangalia level yako ilivyokuwa kipindi mwenyewe uko mwenyewe. Angalia Mungu alivyokuwa anakubariki ulivyokuwa uko mwenyewe. Angalia Mungu alivyokuwa anakupa baraka aliko kipindi uko mwenyewe. Leo umekusanya watu kama vile unawapa futari. Leo umekusanya watu kama vile mkutano wa nzi. Angalia mambo yako yanapoporomoka. Angalia mambo yako yanavyoaibika. Angalia mambo yako yanavyokashifika. Angalia habari zako nje watu walivyokuwa wako nazo.
Uko mbali, umewalika tu, umekaa nao sehemu ya vinywaji, wamekaa, kila ukiinuka kidogo wao wanakuua.
Wanakuja hapo hapo.
Hapo hapo.
Kwani sasa unapoongea wema wako.
Wewe unasema mpaka uwaalike sijui kwenye nini, jambo kubwa. Popote utakapokuwa nao, ukiondoka kidogo tu.
Wema wako unakuharibia, wema wako unakupotezea, wema wako unakufanya wewe uonekane kwamba sio mtu. Wewe mwenyewe unajitoa kwa mapenzi, unafanya kusema hawa ni watu wangu wa karibu, sio kama wewe labda tajiri, sio kama labda wewe bilionea.
Ya, wa karibu.
Unafanya kwa sababu ndio Mungu alichokupa kidogo gawane na wenzio, lakini wenzio wanakuona wewe saa mbovu, wenzio wanakufanya wewe zumbukuku, wenzio wanakuona wewe kuku wa madoli, wenzio wanakuona wewe kifaranga kisomjua mama yake, wenzio wanakuona wewe mbuzi beberu mwenye kidevu kasupa kongoro.
Na wenzio.
Ndio.
Ukae chini ukasema na nafsi yako.
Yamekuwa hayo.
Wenzio wanakuona kama vile chakalamu. Unaona, kumbe wewe unafanya kwa mema yako, unafanya kwa hisani yako, unafanya kwa sababu una hofu ya Mungu, unafanya kwa sababu unajua hawa mimi ni watu wangu ambao nataka nikae nao kwenye shida na raha. Unafanya sio kama wewe labda pesa yako haina maana. Unafanya sio kama wewe labda shida una, lakini unaonesha ule ubinadamu na utu.
Utu, utu.
Mwenzio anakuja na kutoa akili. Leo mambo yako, mimi nakwambia sio hiki kitu ambacho kinauma. Kuna watu mipango yao leo imeharibika.
Leo kuna watu leo mipango yenu imeharibika baada ya kuwakumbatia watu.
Wengi mno. Wengi.
Watu wengine kila ukimkumbatia kama mbuyu akumbatiki. Hata huyo mbuyu wenyewe ukizunguka unatumia dakika 10. Kuna mtu mwingine mgumu, mgumu, riziki yake ngumu, bahati yake ngumu, unaona vizuri, hadi nyota yake ngumu.
Yeye mwenyewe mgumu.
Leo wewe unamkumbatia. Kuna watu nazungumza 2021, ukitaka kuendelea na kulia utalia sana.